Moto ambao chanzo chake hakijajulikana umeteketeza nyumba ya biashara yenye vyumba zaidi ya 12 Manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, huku uchache wa magari ya zimamoto ukitajwa kuwa sababu ya kuchelewa kuzimwa kwa moto huo. Inaelezwa kuwa moto huo ulianza saa 10:44 alfajiri eneo la katikati ya mji wa Moshi. Umeteketeza vyumba 12 vya biashara, jiko na baa. Akizungumza na Mwananchi Digital leo Mei 17 ya mwaka 2024, Noreen Charles, mfanyakazi wa eneo hilo, amesema saa 10 alfajiri alisikia vitu vikipasuka na alipotoka nje ndipo aliona moto upande wa jikoni. Mmiliki wa eneo hilo Benjamini Abdi amesema gari ya zimamoto ilichelewa kufika, hali iliyosababisha uharibifu mkubwa. Aidha amesema tathmini ya mali na uharibifu uliotokea hapo haiwezi kujua, ila moto huo umeteketeza vyumba 12, baa, jiko na sehemu ya chakula. Mkaguzi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Hassan Wakucherugwa amesema walipokea taarifa ya moto huo saa 10:44 alfajiri, ambapo gari ya zimamoto ilikuwa Mwanga kwenye tukio lingine, lakini liliporudi walikwenda kudhibiti moto huo.
Sasa nalala chumba kile pale. Sasa kushtuka, nimenyanyuka, nikawa nasikiliza, nikasikia kama vile kuna vitu vinafanyaje, yani kama vile mlio wa kubasti. Sasa nikafungua mlango nikatoka. Kutoka naangalia kule, moto uko pale juu, sio chini. Uko juu maeneo pale hivi. Umezunguka umeenda mpaka huko jikoni, afu unapokea na huku chooni. Sasa mimi nilichokifanya, sina cha kufanya. Nimetoka nimeenda ita watu. Watu wameshindwa, imebidi niende polisi. Nimefika pale polisi nimeelezea, nilivyoelezea wakaniambia basi nenda, magari ya zimamoto yanakuja. Mpaka hapo ndo hivyo unavyoona kama sasa hivi wamekuja wamezima, ndo vilivyotokea kama hivi. Nimeenda pale mida ya saa 10 tuseme kwenye dakika 40 na mpaka wamefika hapa, moto umeshasambaa, umetoka kule jikoni mpaka umeshaangusha ile pala hapa katikati, ndo wamefika.
Si moto umewaka, nikakimbilia kuja hapa, tukakuta moto umeshakuwa mkubwa kiasi, tukapiga simu fire, tukaambiwa fire imeenda kuzima moto Mwanga. Mwanga tukaulizia, tukaambiwa iko njiani inakaribia kufika. Mpaka kufika hapa kuja kuzima moto, moto umeshakuwa mkubwa kiasi kwamba uharibifu uliotokea huu ni room zaidi ya 12 hapo, kama 12 zinaweza kuwa hapa, na eneo la biashara na sehemu ya baa ya jiko vyote vimeungua pia, na room kama unavyoona zimeisha hapa. Na kilichotokea hapa, ushauri wangu tu nauona hapa, hii gari za fire ziko chache sana. Kwa maana kama ilivyoenda kuzima sehemu nyingine, kama kungekuwa ziko mbili, ziko labda 5 4, tungekuwa tumeokoa zaidi kuliko ilivyokuwa imetokea. Chanzo cha moto inawezekana ikawa ni kati ya jikoni, imeanzia jikoni. Sasa siwezi kujua vizuri kwa vile sio mtaalamu wa moto, labda wachunguzi watuambie ni nini. Kwa ujumla hapa zimeungua room kama 12, na hii ilikuwa ni sehemu ya biashara, ni bar. Kwa hiyo counter imeungua, jiko limeungua na sehemu ya chakula pia imeungua. Tutaweza tathmini kwa haraka, tuweze kujua tathmini ya haraka kiasi gani, lakini uharibifu ni mkubwa uliotokea, hasara tuliyopata ni kubwa.
Kwa majina ni Mkaguzi Hassan Juma wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Leo majira ya saa 11 kasoro 16 tulipata taarifa ya tukio la moto kwamba kuna jengo linalohusika na baa na frame za hardware linawaka moto. Lakini baada ya kupata muda taarifa hiyo, jeshi letu la zimamoto pia lilikuwa katika tukio lingine Mwanga, ambapo kuna gari ya gesi ilikuwa inaungua. Baada ya kuwasiliana nao, waliondoka moja kwa moja kuendelea na kwenye kujaza maji, na tulifika eneo la tukio na kuanza kupambana na moto huo.